Mzee Chrisant, umepata matatizo ya stroke toka mwaka 2020. Ni miaka 5 sasa inaingia toka upate tatizo hilo. Lakini ulikuwa ukiishi kwa kutegemea sanaa na sanaa ndio maisha yako. Lakini kupitia wewe umewapika watu wengi sana ambao unaweza kusema kama ni watoto wako hivyo. Je, tangu umepata tatizo hilo mpaka sasa, yale mazao yako, tunasema sasa wasanii au waandaji wakubwa ambao umefanya nao kazi, kuna namna yoyote ile wanashiriki katika kuhakikisha kwamba baba unakaa vizuri? Maana wewe ndo baba tena mlezi tena.
Mimi toka nimepata matatizo haya na bado naendelea nayo, japo sasa hivi afadhali imekuwa kubwa, sikutaka kabisa kuwashirikisha wasanii. Sikutaka kuwashirikisha, na hata baadhi ya waandishi waliosikia vitu kama hivi, kwa sababu mwanzo kabisa kwa matatizo nilizima simu, nilikuwa situmii simu kabisa, kwa sababu daktari aliniambia usitumie simu kabisa. Kwa miezi 6 karibu nilikuwa situmii simu, sipatikani. Kwa hiyo nikamwambia hata mke wangu kwamba mwandishi yoyote, mtu yoyote akiuliza kuhusiana na mimi usimwambie kitu,
Okay.
kwa sababu mimi nikasema nikisema jambo kama hili, kwanza tafsiri itakuwa tofauti. Naona sasa mimi swala la kutafsiriwa tofauti sipendi.
Hupendi.
Kwa hiyo nikamwambia mke wangu kwamba bwana, kutokana na hali ilivyo, yoyote itakavyokuwa, basi wewe nitunze, nisaidie kadri unavyoweza. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho, yani siwezi nikasema nitajivunia kuna fulani.
Kwa umekuwa wewe kama wewe.
Watu ambao wameweza walau kujitoa, alikuwa Bista, alikuwepo kuna kijana mmoja anaitwa Rafael Ligongo, alafu alikuwepo kijana mmoja, yeye ni mwalimu kwa chuo kikuu Morogoro kule, anaitwa Kaluona. Alafu kuna kijana wangu Bakari Masasi ambaye yuko China, anaishi China. Yaani hao ndio walao, yani waliingiza mfukoni wakatoa kitu wakati huo. Lakini zaidi hapo
Umekuwa ni la kwako wewe pekee.
unajua kwa sababu gani? Kwa sababu si kwamba watu hawajui, kwa sababu unajua nimegua muda mrefu sana.
Watu wanajua, taarifa zipo, sio kitu kigeni.
Watu wengi wanajua, lakini sasa ni kawaida ile. Tunasubiri mtu akifa tutatoa 200,000, 300,000, laki ngapi? Lakini sio wakati mtu anaumwa.
Ndio.
Wakati wa kufa watajaa tu hivi, watatoa na misaada.
Na watalia na kutueleza historia za ukaribu.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo kitu najua, sio ni sababu.
Sawa sawa, zote ni changamoto za maisha, lakini kikubwa ni kwamba una alama yako ambayo umeiweka katika tasnia ambayo vizazi kwa vizazi itavikuta, itavisoma na kuvisimulia. Sisi tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni lulu yetu hasa na ni tunu ya tasnia yetu ya filamu Tanzania. Kwa kweli, kwa hilo unastahili kongole sana na unastahili maisha nani maua yako, na nikupe 5 kwa sababu mambo ni makubwa uliyoyafanya, na tunakushukuru sana mlezi wetu Chrisant Muhenga, na karibu sana katika Alama. Tunatamani kama tungekuwa na muda zaidi wa kuweza kuzungumza, kwa sababu mambo ni mengi sana. Kitabu chako kimesheheni kurasa ambazo zinasomeka kweli kweli. Ninaamini tutapata wasaa mwingine wa kuweza kuzungumza zaidi. Shukrani sana.
Asante.